Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni wakati mwingine tena mpenzi mtazamaji tunakutana katika kipindi chetu hiki cha tafsir, kipindi ambacho kinachokuja kukueleza mambo mengi miongoni mwa mambo ambayo yaliyoshuka kutoka kwa Allah tabaraka wa taala kuja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hukumu hizi ndugu zangu si tu za mtume, lakini ni uhai kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa mwanzo na wa mwisho. Tukiwa tunaendelea kutafsiri Suratu Almunafiqun, sura ambayo iliyokuja kuwafedhehesha wanafiki, kutaja sifa zao, kutaja mafikio yao, lakini pia kutaja adhabu ambazo watakazozipata siku ya Kiyama pindi watakapofufuliwa. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu anatupenda sana pindi alipotutajia sifa hizi au tabia hizi au mambo haya ya kinafiki ambayo waliokuwa wakiyafanya wanafiki wakiongozwa na Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Lengo na madhumuni Waislamu ni kuchukua ibra na mazingatio na darasa ili tusifanye kama haya walioyafanya. Kwa sababu ndugu zangu, iwapo kama ikitokea mtu kafanya matendo haya ya kinafiki kama waliyofanya wao, basi utakuwa miongoni mwao na itakuwa ni ubaya ulioje siku ya Kiyama kufufuliwa ukiwa katika kundi la wanafiki likiongozwa na Abdullah ibn Ubay ibn Salul, ambaye yeye alikuwa anaitwa kiongozi, rais wa wanafiki au kichwa cha wanafiki. Ndugu zangu katika imani, tulisimama katika aya ambayo ilikuwa ikielezea sifa za wanafiki pindi wanapokuwa wakiwa katika kikao na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza kwamba ukiwaona wale wanafiki utaona wametulia, miili yao, maumbile yao, mionekano yao itakushangaza sana. Na tukazungumza katika kipindi kilichopita kwamba ni kweli kabisa, yani hawa watu wenye tabia hizi mara nyingi wanazunguka misikitini, wanaweza kukaa na wewe, kumbe anachota zile habari, anachota maneno yako, anatafuta utateleza wapi, aende akachongee labda pengine serikalini, au achongee kwa wahuni, au akutengenezee kundi la kutaka kukudhuru wewe. Hizi ndugu zangu zote hizi ni dalili za wanafiki, jinsi wanavyochukia haki. Na inawezekana maneno unayoyasema ni sahihi, maneno unayoyasema ni mazuri, lakini mtu akatafuta tu sehemu ambayo atapindisha ile kauli yako uonekane wewe ni mbaya. Zote hizi Waislamu ni tabia za wanafiki. Tunamwomba Mwenyezi Mungu tena atunusuru na tabia hizi za kinafiki. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tunaendelea katika kutafsiri Suratul Munafiqin, ili tuendelee tupate kidogo mapumziko mafupi kwa ajili ya kusikiliza aya ambazo tutakazozitafsiri katika kipindi hiki, alafu tuendelee na tafsiri yetu biidhnillah. Tunamkaribisha shekhe aje kutusomea aya hizi. Faliyatafadhal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان.
Naam, karibuni tena wapenzi watazamaji, tukiendelea katika kufuatilia kipindi chetu hiki cha tafsir. Baada ya kusomwa aya hizi ndugu zangu katika imani, rabt ambayo ipo baina ya aya iliyotangulia, yani kipindi kilichotangulia na kipindi hiki ambacho tunacho, ni nyepesi na ni ndogo sana, nayo ni bado Mwenyezi Mungu yuko katika siaki ya kuzungumzia sifa na tabia za wanafiki. Inawezekana unaweza ukaziona pia tabia hizi wakiwa nazo ndugu zako au watu wako wa karibu au mtu ambaye humdhanii kabisa lakini anazo. Kwa hiyo ukiziona kuwa makini kwamba huyu anawezekana akawa na chembe katika hizo chembe za kinafiki. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kueleza jinsi walivyo katika majlisi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamekaa wakimshangaza Mtume katika miili yao, mionekano yao. Lakini pia utulivu walikuwa nao. Tena Mwenyezi Mungu akatoa mfano ni kama vile magogo ya miti au miti mikubwa iliyokatwa vipande vipande alafu ikalazwa kwenye ukuta. Bimaana wana utulivu lakini hawaelewi. Unaona kabisa mtu anafuatilia kabisa, lakini yale unayozungumza yanapita, yanasikika kwenye sikio, yanatoka kwenye sikio lingine, hawaelewi kabisa. Waliyadhu billah. Na huu ni mtihani ndugu zangu katika imani. Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, akasema hao ni maadui, Mwenyezi Mungu amewalani, qatalahumullah, Mwenyezi Mungu amewalani, anna yufakun, inakuwaje wao wajue kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kateremsha Qur'ani kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa kweli, alafu wao wasifuate. Kwa hiyo hawa wamelaaniwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akathibitisha hilo katika Qur'ani pale aliposema anna yufakun, ay kaifa yasrifuna anil haqi wayamiluna ila al-kufri, vipi wanaiacha haki na kuingia katika ukafiri. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akaendelea kutaja sifa za wanafiki katika Suratul Munafiqun. Mwenyezi Mungu akasema katika aya zilizosomwa, aya ya kwanza kabisa ambayo ni aya ya 5, wa idha qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawwaw ru'usahum waraaitahum yasudduna wa hum mustakbirun. Hizi pia ni katika tabia chafu, tabia mbaya za wanafiki. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idha qila lahum, hawa wanafiki watakapoambiwa ta'alu, njooni, njooni, njooni ndugu zetu, yastaghfir lakum rasulullah, Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alayhi wasallam akuombeeni msamaha. Hawa wanafiki wakiambiwa njooni Mtume sallallahu alayhi wasallam akuombeeni msamaha, asema lawwaw ru'usahum ay harakuha, vile vichwa wanavitikisa, wanasema ndiyo, hamna tatizo, wanavitikisa vichwa vyao. Istihzaan bidhalika, wakichezea sheri au kudharau wito huo. Unapoambiwa jamani njooni, Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alayhi wasallam atakuombeeni msamaha, wanatikisa vichwa vyao kwa kufanya istihzai na kuchezea sheri ule wito au kudharau ule wito. Istihzaan bidhalika raghbatan anil istighfar, wanafanya istihza kwa kukataa. Raghbatan an manake ni kwa kukataa au kuchukia au kutokutaka ule msamaha, hatuhitaji, atatuombea nini ule? Na haya ndugu zangu katika imani yapo katika jamii zetu. Tumlingania, anambia wewe utanilingania nini bwana? Wewe nani? Una nini mpaka wewe unilinganie? Una nini? Subhanallah, wapo watu wana nyoyo ngumu kabisa, unamfanyia dawa kabisa hataki kusikia, hataki kusikia. Tena ndio mwanzo anakufanyia uadui. Wewe tu umezaliwa jana tu ndio unaanza kuniambia maneno haya. Kwa hiyo hata wanafiki walikuwa wakiambiwa bwana njooni kwa mtume, Mtume sallallahu alayhi wasallam atakuombeeni msamaha, wanatikisa vichwa vyao kana kwamba wamekubali, lakini huku wanafanya istihza na kukataa huo msamaha. Hiyo nayo ni moja katika sifa za wanafiki, kwamba wanapoitwa katika jambo lenye manufaa na wao, jambo zuri, jambo la kufuata dini, jambo ambalo Mwenyezi Mungu analipenda na kuridhia, wanachukia, wanafanya uadui na kulikataa. Hii ni moja pia katika sifa mbaya za kinafiki. Kisha akaendelea Mwenyezi Mungu kusema waraaitahum yasudduna ay yuriduna, na utawaona wakipinga, yuriduna an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakimpa nyongo mtume kama vile hawataki kumuona, hawataki kumsikia hawa makafiri. Na subhanallah, sifa hii ndugu zangu katika imani ipo katika jamii zetu. Mtu unapomwambia Sheikh, haya mambo yaache haya, Mwenyezi Mungu hajasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatuamrisha, wanakupa nyongo. Yani manake hawataki kusikia, hawataki kuona, hawataki kuambiwa maneno hayo, bali maneno hayo wengine wanaona kama vile ni kudhalilishwa, kutukanwa na kuvunjiwa heshima. Hizi ni chembe chembe za kinafiki katika moyo. Kwa nini Mungu aseme wewe hutaki? Kwa nini mtume aseme wewe hutaki? Dini hii ilishushwa kwa nani? Dini ilishushwa, iliteremshwa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama mtume ndiye aliyeteremshiwa dini, wewe unakataa kama nani? Hutaki wewe kama nani? Hapo ndipo pa kujiuliza. Yani hapo ndipo kwenye swali kujiuliza. Sheikh, hili jambo Mwenyezi Mungu hajalisema, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaliamrisha. Mbona wale watoto Wameanza kunitukana, wameanza kunifunjia heshima. Yote haya ndugu zangu katika imani ni athari za kinafiki zilizoko katika moyo za kutokuikubali haki. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, waraaitahum yasudduna ay yuriduna ani rasul sallallahu alayhi wasallam, wanampinga mtume na kumkhalifu mtume na kumpa nyonga au kumpuzia mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi. Tena wenyewe wasema na waseme wapasuke, lakini maulidi tutafanya. Na waseme wapasuke, kama ni halili, kama ni hilali, kama ni nini tutafanya. Waseme wapasuke, 40 ya mtoto tutakula, sijui 40 ya aliyekufa tutafanya. Yani toa dalili unazozitaka. Hawataki dalili, hawataki nini, sisi tunafanya hata mseme. Tuambia fanyeni mtakavyofanya, lakini sisi tutasema tu. Tutasema kama kawaida. Na alhamdulillah Mwenyezi Mungu kwa huku kusema ameleta nusura, watu wengi wameelewa, watu wengi wamefahamu, na hii ni kheri kubwa. Kwa hiyo hatutachoka kuwalingania na kuwakumbusha kwamba kutoka kukubali haki ambayo iko wazi iliyodhihiri, lakini pia na kukataa mwongozo wa mtume ni moja katika sifa za wanafiki. Angalia hapa katika Suratul Munafiqun, Mwenyezi Mungu anasema waraaitahum yasudduna, na utawaona yuriduna, wanapinga, wanakhalifu, wanakataa, wanachukia an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kumchukia mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hum mustakbiruna, anasema ili hali wao wanafanya kiburi. Manake jambo linapokuja ndugu zangu katika imani ambalo ni la kisheria, ni la dini, likaja halina dalili, ima ni mambo mawili: ima mtume sallallahu alaihi wasallam amelificha, na hii ni tuhuma ambayo unatakiwa uthibitishe, au mtume sallallahu alaihi wasallam alilifanya, nalo ni jambo ambalo linahitaji ulete dalili ya wazi kwamba jambo hili limefanywa na mtume. Kwa hiyo kama mtume hakufanya, ujue ni bid'a. Wewe kama Muislamu unatakiwa usimkhalifu mtume, unatakiwa umfuate mtume, na ndio amri iliyotolewa na Mwenyezi Mungu pale aliposema qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'un, sema ewe mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu basi mfuateni mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo takiwa tumfuate mtume sallallahu alaihi wasallam, tuache mambo haya ya kizushi. Tutazungumzia swala hili la maulidi mathalan, ni mifano tu, lakini masala ya kizushi yako mengi. Kuna uzushi katika swala la mwanamke kukaa eda, hazungumzi na watu, halali kwenye godoro, hajifuniki shuka, haogi na sabuni ya kunukia, sijui hajipaki wanja, sijui hafanyi kazi. Yani mwanamke kutaanuka, mwanamke itikafiwa na kaeda, hakuna hata kuoga. Yote haya ni mambo ya kizushi yaliyozuliwa katika dini. Kuna mambo ya kizushi, mwanamke akijifungua sijui mpaka 40, hata kama damu yake ya nifasi itakatika kwa muda wa siku 3, ataambiwa wewe unatakiwa ukae hivyo hivyo mpaka siku 40. Hamna kusuka nywele, hamna kukata kucha, hamna sijui kufanyaje, hamna hata mume wake akimuhitaji na nifasi imeshakatika, wewe utahalifu, sio kadha. Mashehe hao ambao wana subhanallah, Waislamu dini yetu nyepesi, dini yetu nyepesi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katurahisishia dini, wallahi katurahisishia dini, lakini tatizo ujinga tuliokuwa nao wa kutoa kuisoma dini na kuifuatilia dini, lakini pia kutoa kuwa na moyo wa kutekeleza yale tunayoyajua katika dini, ndio yametufanya tuishi katika jahannam. Wallahi, mama mmoja amefiliwa na mume wake, alikuwa ananiambia mimi ustadhi, nimeambiwa nikilala nielekee kwenye ukuta, yani nisiwaelekee watu, nikiongea niongee nikiwa ninaelekea kwenye ukuta, nisiwaelekee watu, nikilala usiku nisilalie godoro, nilale chini kwenye jamvi. Subhanallah, jamani, si adhabu hiyo? Unaona kupeleka na jela hivi hivi bila hatia, unapeleka mtu kwenye majela bila hatia. Kweli inawezekana kwamba mtu kakaa usiongee na watu? Dini gani hiyo? Dini gani? Dini gani? Labda dini ya Ibilisi, sio dini ya Uislamu. Kwa hiyo kuna walimu ambao wanawapotosha watu na kudanganya watu, na hao ndio watunzi wa haya mambo ya kizushi. Alhamdulillah, sasa hivi kwa kusema sana mambo haya yamepungua. Zamani ilikuwa eti mwalimu ndio anaenda kumwogesha mke wa mtu siku ya 40. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo ni uozo ambao umejaa, umetapakaa katika jamii za watu. Watu wanatakiwa wautoe, lakini pia watu wawe na nyoyo safi zilizosalimika za kuikubali haki na kuikubali dini. Na huu ndio msingi, ndugu zangu katika imani, ndio msingi. Lakini msingi tuliokuwa nao sisi ni wa kufuata maandiko.
Dini maana yake ni maandiko yaliyokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini sio kuiga eti tumeona fulani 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 anafanya na sisi tufanye. Bwana mmoja alikuwa tukizungumza kuhusiana na swala la kupandisha mimbar siku ya Idi. Kuna katabia ambako masufi au makhurafi au watu wa bid'a wanakafanya kupandisha mimbar siku ya sikukuu, siku ya Idi. Kupandisha mimbar ni kufanyaje? Kunakuwa kuna mti imamu yule ambaye atakayesoma khutba anaushika yule, alafu yeye anakuwa nje, watu wamepanga foleni, wamepanga swafu, kama ni msikitini, kama msikitini au katika viwanja vya kuswalia Eid. Kwa hiyo pale katikati watu wanapasua mstari pale, wanapasua, kunapatikana njia. Baada ya kupatikana njia, kwa hiyo imamu yani yule khatibu anashika ile fimbo, kuna kakitabu kao sijui kanaitwaje kale kakitabu ndio anakasoma na ile fimbo, alafu huku nyuma anafuata imamu, shehe wa nini, shehe wa nini, shehe wa nini mpaka huko. Kwa hiyo hawa wenyewe hawawahi kwenda msikitini wala kwenda kwenye mswala, wao wanavizia tu kwa sababu kuna kupandisha mimbar. Kwa hiyo wanaanza kukasoma sasa, sijui taji wal miraji wa nini wal buraqi wa nini na vitu vingine. Wakimaliza wanaanza kupiga tahlil, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu. Wanapasua katikati sasa, ndio wafalme wameingia hao. Si dini ya wapi dini hii? Sijui kaifundisha nani, mpaka kwenye Injili pia hamna dini hii. Kwa hiyo umuhimu wa Uislamu ni mambo ambayo yametengenezwa. Kwa hiyo tunapozungumza haya Waislamu tunataka watu maisha yao wayatumie vizuri katika haki. Yaani ufanye kitu ambacho dini imesema fanya, na kile ambacho dini haijasema fanya ukiache, uepukane nacho. Ndio maana maandiko, kwa sababu yani kutoka kufanya hivyo ni tabia za kinafiki ambazo zimezungumzwa katika Suratul Munafiqun pale ambapo Mwenyezi Mungu aliposema waraaitahum yasudduna wa hum mustakbirun. Utawaona wanakhalifu na kupinga amri ya Mwenyezi Mungu, wanakataa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakiwa na jeuri. Kwa hiyo huyo bwana akasema kwamba kale ka design walikokatengeneza kwamba ni bwana mmoja aliona makafiri manaswara makanisani wakifanya hivyo, kwamba yule kasisi kama ni padri, kama ni mchungaji, kama ni nani anafanya hivyo. Kwa hiyo wakaona da, kale kadude kamependeza, yani ile design imependeza na sisi tunatakiwa tufanye vile. Itapendeza sana kwa sababu watu wakiona vile watafurahi na itasababisha kuingia watu kwenye dini. Subhanallah, subhanallah. Waislamu, dini yetu sisi hatuigi kwa makafiri. Dini yetu ina Qur'ani, dini yetu ina Sunna basi. Na hayo ndio tuliohusiwa kwamba tukizozana, tukibishana katika masail fulani ya kielimu ya dini, faruduhu ila Allahi wa rasul, turudi kwa Mwenyezi Mungu na nani? Na mtume wake. Basi muumini mwanaume, muumini mwanamke, Mwenyezi Mungu na mtume wake hawezi kuhukumu alafu yeye akawa na khiari, mimi nitafuata hiki, na wakati Mungu ameshasema hapana ni hivi, au mtume amesema ni hivi, wewe huna khiari, huwezi kufanya haya yote. Ndugu zangu katika imani, tunayazungumza kutoka katika aya hii ya Mwenyezi Mungu aliyosema kuwazungumzia wanafiki, waraaitahum yasudduna, na utawaona wanafiki wanaziwia na kupuuzia na kumkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kukataa amri ya Mtume, maelekezo yake na mafundisho yake, wahum yastakbiruna, na wao wanafanya jeuri. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema ai ityanu Rasul sallallahu alaihi wasallam alistighfar minhu yarauna anfusahum akbaru min dhalik, yani wao kumwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfuata Mtume, wanaona ni udhalili wa hali ya juu, yani wao wana manzila na cheo kikubwa kulikoni hayo, kulikoni hicho ambacho wanachoomba wakifanye. Ndio maana hawaendi kwake. Wayastahqirunaha lau faalu, na wanaona ni udhalili na ni unyonge kama wakienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, yani hii tafsiri kana kwamba iko katika mazingira yetu tunayoishi nayo. Yani mtu ukimpelekea dawa, ukamlingania dawa aache shirki, anaona kama itakuwa ni udhalili akisikiliza yale unayomlingania. Ataona ikawa kama ni udhalili akiswali kwa sababu ya dawa yako, Ataona kama ni udhalili, kama vile akiacha yale yote na vyeo vyote akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa Allah. Subhanallah, subhanallah. Waislamu, hizi ni katika tabia za wanafiki. Wanafiki ndio wanaoona hivyo. Kuna watu wanatukuza vyeo, nafasi walizokuwa nazo, sijui shehe wa nini, shehe wa nini, shehe wa nini. Akilinganiwa katika munkar au akaelezwa katika jambo au akakosolewa katika jambo analolifanya, kutii na kunyooka kwamba hili kweli nililoambiwa sio sahihi, zuri ni hili, kwa ikhlas katika mlango wa kukubali nasaha, ngoja nifuate, anaona ni udhalili. Na haya ndio yatakayotuangamiza sisi. Haya yatatuangamiza. Na nakupa challenge ndugu zangu katika imani, yaangalie katika jamii, yapo, yaangalie misikitini, yapo. Mtu aje bwana hajawahi kusoma hata alifu, mtu anasema mimi kwenye dini hunidanganye. Hayo yote mnayosoma ni uwahabi tu, ni uwahabi huo. Hata ukimuuliza uwahabi nini shehe, hajui. Tunasema hamna uwahabi. Haya ndio maamrisho ya Mwenyezi Mungu, na hii Qur'ani sio uwahabi. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyoshuka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haya ndio, hii ndio sheria, hii ndio sheria. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kuzungumza kuhusu wanafiki. Tusema hii sura imekuja kuwafedhehesha wanafiki, kuonyesha kwamba wanafiki si lolote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumwona Mtume sallallahu alayhi wasallam anajaribu kuwaonea huruma wanafiki na kutaka kuwaombea dua, kutaka kuwaombea msamaha, kuwalingania wafanye tauba, lakini wakafanya jeuri, wakafanya kiburi, wakakataa, wakamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba si lolote, si chochote, bali wakaamini kwamba tukikubali wito wa Muhammad ni kama vile tutakuwa tumejidhalilisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka kufuli nyingine kwa Mtume, akamwambia we hujui hawa wanafiki na wajua mimi. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia mtume wake asema sawaun alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfira Allahu lahum inna Allaha la yahdi alqauma alfasiqin. Asema kwa muda ambao wako katika hali ile ya kinafiki, ukiwaombea msamaha wakabaki kuwa wanafiki, au siwaombee msamaha wakabaki kuwa wanafiki, lan yaghfira Allahu lahum, Mwenyezi Mungu hata wasamehe. Kisha mwisho akasema inna Allaha la yahdi alqawma alfasiqin, Mwenyezi Mungu hawaongozi watu mafasik. Ukitaka kutubia unaacha yote uliokuwa unayafanya, maovu yote uliokuwa unayafanya, unarudi kwenye mstari, unarudi katika dini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe. Na ndio ile aya inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Lakini unatubia bado uko kwenye ukafiri, unatubia bado uko kwenye unafiki, Mwenyezi Mungu hawezi kukusamehe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama unawalingania, walinganie waache unafiki kwanza, wauache, watubie, halafu ndio tuwasamehe. Lakini tofauti na hapo, unawalingania wasamehewe madhambi yao, lakini ili hali bado wanaendelea kuwa wanafiki, Mwenyezi Mungu hawezi kuwasamehe kabisa. Mwisho akasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu la yahdi alqauma alfasiqin, hawaongozi watu waovu. Wa hadha dalilun ala anna kullu man taallaqa biaf'ali almunafiqin swara fasiqan, yoyote ambaye anayediriki kutenda vitendo vya wanafiki anakuwa ni mtu fasik, na ukishakuwa ni fasik, inna Allaha la yahdi alqauma alfasiqin, Mwenyezi Mungu hawaongozi watu ambao ni mafasik. Haya ndugu zangu katika imani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo aliyoyaleta Jibril alayhi salam kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia ni mwongozo kwangu na kwako wewe unayenisikiliza, ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu ya duniani, tukaenda tukaingia katika janna, pepo ya Mwenyezi Mungu. Lazima haya mambo ndugu zangu katika imani tuhakikishe tunayaacha ya kinafiki, lakini pia tuhakikishe tunamkumbatia Mwenyezi Mungu na mtume wake katika nyoyo zetu ili tuweze kufanikiwa. Tofauti na hapo, Waislamu wenyewe Waswahili wanasema tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu. Yaani umeweka kinu, umeweka maji kwenye kinu alafu unatwanga kama vile yani ni nothing, unafanya kitu ambacho hamna kitu. Au utakuwa unajenga nyumba kwenye maji kiasi kwamba ukiweka msingi haukai, maji yanapeleka.
Ndugu zangu katika imani, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema baada ya kukataa. Tukiangalia katika tafsiri ya Sheikh hapa anasema sawaun alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum, sawa ukiwaombea msamaha au hukuombea msamaha, lan yaghfir Allahu lahum ay la yanfa'uhum dhalika, yani msamaha wako hauwezi kuwanufaisha. Liisrarihim ala nifaq, kwa kitendo chao cha kuendelea, yani umeombea msamaha lakini pia wanaendelea kukua wanafanya unafiki. Kwa hiyo msamaha wako wewe hauwezi kuendelea, hauwezi kuwanufaisha. Wastimrarihim ala alkufri, na kwa kuendelea kwao kufanya ukafiri. Lan yaghfira Allahu lahum, Mwenyezi Mungu hata wasamehe. Pale aliposema Mwenyezi Mungu hata wasamehe, mfasiri hapa anasema ai, maana yake maadamu ala nifaq, kwa muda ambao wamedumu katika unafiki. Lakini wakiacha unafiki wakatubia kwa Mwenyezi Mungu tauba ya kweli, fa inna Allaha yaghfiru lahum, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawasamehe. Kwa hiyo mtu ili asamehewe ni lazima aache maasi, aache madhambi, arejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, atamkuta Mwenyezi Mungu akimsubiria na msamaha wa hali ya juu. Na hii pia ni fursa tunapenda kuitoa kwamba yoyote ambaye anayejua anafanya madhambi, hafanyi matendo mazuri, basi asione uzito kutubia kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe madhambi yake. Lakini katika kutubia kulingana na aya hii ni kwamba ni lazima uache kwanza yale unayoyafanya, uweke azma kuyaacha, alafu ujutie kwa nini ulikuwa unafanya hivi, ni kitu gani kilichokuvaa mpaka kufanya. Baada ya kujutia useme, ewe Mwenyezi Mungu, mimi ni mja wako, nimekuja kwako, nimegonga milango yako, naomba unisamehe. Basi ukishasema hivyo, ukafanya hivyo, Mwenyezi Mungu yubadilullahu sayiatihim hasanat, Mwenyezi Mungu yale maovu yote uliyoyafanya anayapindua yanakuwa ni mema. Na hiyo ni zawadi nono, zawadi kubwa ambayo wanaozawadiwa waja wa kweli wenye kutubia tauba ya kweli. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ni moja katika fursa dhahabia mtu kutubia. Unapotubia Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yako, lakini pia yale maovu yako yanageuka kuwa ni thawabu, kwa sharti hili ambalo tulilolisoma hapa, sawaun alaihim, sawa sawa kwa wao, astaghfarta lahum, ukiwasamehe, ukiwaombea msamaha, au lam tastaghfir lahum, ama hukuwaombea msamaha, lan yaghfira Allahu lahum, Mwenyezi Mungu hatawasamehe. Ai, maana yake ukitaka kusamehewa dhambi zako lazima utubie, uache zile yale makosa uliokuwa ukiyafanya, uelekee katika mstari wa imara na sawa, utubie madhambi yako uliokuwa ukiyafanya, alafu Mwenyezi Mungu ndio akubali na apokee msamaha wako. Tofauti na hapo haiwezekani, yani wewe kuomba tauba alafu ni mzinifu alafu bado unaishi na kimada. Subhanallah. Yani mathalan, yani mtu anaishi na mwanamke ambaye ni wa nje ya ndoa, hajafunga naye ndoa, yani bimaana ni mzinifu, kiufupi ni mzinifu. Kwa hiyo anakuja msikitini anaomba, Mwenyezi Mungu naomba unisamehe, Mwenyezi Mungu naomba kadha, Mwenyezi Mungu naomba kadha, alafu anarudi kwa kimada chake, anataka Mungu amsamehe madhambi ambayo yametokana na kile kimada. Hapo Mwenyezi Mungu mpaka unakufa hawezi kukusamehe, hawezi kukusamehe. Mathalan mtu ni mushrik, mshirikina, sawa Waislamu, mshirikina yake mshirikina. Hapa tunapozungumza mshirikina tunakusudia mashehe washirikina, walimu wa madaris washirikina wanaojulikana kwa kupiga ramli, kufanya mambo ya kupiga feleki. Tunakusudia washirikina hapa waganga wa kienyeji wanaotumia majini, wale pia ni washirikina kwa sababu wanatii mikataba ambayo waliowekeana wao na washirika wao. Yani hawawezi kuwa ni waganga mpaka zitekelezwe vitu fulani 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 vitekelezwe, na wamevitekeleza wakasaini mikataba. Tunakusudia washirikina wale ambao tayari wameenda kwa hao waganga wakachukua vya kuchukua, kama ni mazindiko, kama ni mahirizi, kama ni nini. Tunakusudia washirikina pia wale ambao ni wazee wa matambiko, kujenga jenga vijijumba nyumbani, sijui vijumba vya nini, utaambiwa hiki kijumba cha babu, hiki kijumba sijui cha nani, hiki chumba cha babu aliyekufa, sijui ni kazi kila mwaka tukuweka matambiko. Tunakusudia washirikina wanaotukuza na kuzitakasa sheria za kikafiri. Demokrasia ni ukafiri wa Uislamu. Demokrasia ni ukafiri, yani sio Uislamu. Maana yake ni kwamba sheria ya Mwenyezi Mungu ambayo ni Qur'ani si lolote si chochote isipokuwa demokrasia na kanuni zilizowekwa na wanadamu.
Yani sheria ambayo sio ya Mwenyezi Mungu, pia nazo pia zinaingizwa katika ukafiri. Na nachukua fursa hii ndugu zangu kuwalingania kujiepusha na demokrasia. Demokrasia imeleta maovu mengi. Leo hii watumwa wanauzwa. Leo hii binadamu wanauzwa Libya kwa sababu ya demokrasia. Leo hii nchi nyingi hazina amani kwa sababu ya kutaka madaraka. Mtu yuko radhi auwe watu milioni 1, watu 1,000, watu 500, watu 3, auwe mtu, atoe nafsi ya mtu kwa sababu apate cheo, apate ubunge, apate urais, apate. Tunachukua fursa kueleza kwamba itikadi hiyo, mambo hayo ni ukafiri. Sasa huwezi kutubia katika hayo mambo ukiwa bado umo katika mambo hayo. Lakini pia ni khiana hayo mambo ya demokrasia. Angalieni mambo yanayotokea kwa wanasiasa. Mwanasiasa wafuasi wake wako tayari kufa, wanaotobolewa macho, wanaopotezwa, wanaouliwa, wanaovunjwa miguu, wanaofanya kwa sababu ya fulani. Alafu huyo fulani huyo huyo kesho na kesho kutwa anageuka, anabadili chama, anaenda kwenye chama hicho cha huko anachotaka yeye. Anazungumza. Hawa wenye vyama wenyewe wanajua. Yote hayo ndugu zangu katika imani ni katika khiana, ni katika khiana na udanganyifu. Lakini pia ni dalili inayoonyesha kwamba demokrasia si lolote, si chochote. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, watu wafanye subra, wamche Mwenyezi Mungu katika hali hizi tulizokuwa nazo za kutokutekelezwa sheria ya Mwenyezi Mungu ya Qur'an. Ukanushe katika nafsi yako kwamba sheria hizi sio haki, hata kama ndizo zinazofuatwa. Yaani iwe kwamba wewe kufuata kwako ni kama vile ni mlango wa mtu ambaye amelazimishwa. Lakini pia kujiepusha na kupeleka makesi, matatizo yako katika mahakama hizi zilizojaa rushwa, zilizojaa dhulma, lakini pia kuhukumiwa na sheria isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu ni utaghuti. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Baqara aya ya mwisho kabisa, Mwenyezi Mungu anazungumza kwamba waman yu'min billah, mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na akakufuru taghuti, faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, atakuwa ameshika kamba madhubuti ya dini. Kwa hiyo turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuangalie sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni bora kuwe kuna kismu inaitwa at-tahkim, watu kwenda kuhukumiana au kusikilizwa, kusuluhishwa kupitia watu wenye hikma na mashekhe kwa njia nzuri tu. Au mtu aende kule baada ya mihawala yote, baada ya kutafuta taratibu zote za kumaliza jambo ikashindikana, labda mtu ni mjeuri, mtu ni dhalimu na kudhulumu mali zako na nini na nini, yani imefikia suluhu zote zimeshindikana, ndio unaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo haya yote ndugu zangu katika imani, watu wanatakiwa wayajue. Wakishayajua itakuwa ni kheri. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, pamoja na hayo yote huwezi ukafanya tauba, Mwenyezi Mungu akakubali kukubali tauba yako ukiwa bado unaendelea kufanya ile ile dhambi ambayo unayoifanya. Kwa hiyo unatakiwa ufanye iqla, uitoke katika ile dhambi, utubie katika ile dhambi, uache ile dhambi, alafu muahidi Mwenyezi Mungu hutarudia. Hiyo ndio itakuwa tauba ya kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema kwamba humu alladhina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillah. Akaendelea kutueleza tabia za wanafiki kwamba wanasema kuambia wenzao kwamba msitoe chochote kuwapa wale au kuwasaidia wale ambao wako ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata yanfadhu, kwamba chochote msitoe, msitoe mali zenu, msitoe kila kitu kwa wale ambao wako kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, msiwasaidie kitu. Hawa wanafiki walikuwa wakizungumza hivyo, hata yanfadhu, ay hata yatafarraqu anhu, mpaka wamkimbie, mpaka wamkimbie, tafarraqu anhu, wamwache, wamtelekeze. Yaanuna bidhalika fuqarau lmuhajirina, kwamba wanakusudia kwamba wale, yani watu wasiwape wale maskini wa muhajirina waliotoka Maka kuja Madina, kwamba wasisaidiwe chochote, ili wale muhajirina wakimbie, wamwache Mtume abaki peke yake. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akathibitisha akasema, walillahi khazainu samawati wal ard. Mtume wale usipate tabu, wakiacha kuwapa wale muhajirina, wakaacha kuwasaidia, Mwenyezi Mungu ndio mwenye hazina zote za mbingu na ardhi. Walilmunafiqina walakinna almunafiqina la yafqahuna, lakini wanafiq hawafahamu, Hawaelewi, hawajui. Aya hii ndugu zangu katika imani ilikuja kushuka kueleza sifa na tabia pia za wanafiki, kwamba wao wanahamasisha Waislamu wasisaidiwe, Waislamu wasipate msaada, Waislamu wasipate ahueni katika maisha yao. Bimaana wanafiki wanatamani kila siku Muislamu awe ni mtu anadhalilika tu, asiwe na sehemu pa kuishi, asiwe hata na kipando, hata na baiskeli asiwe nacho. Subhanallah, yani tuna matajiri wengi wa Kiislamu lakini hawajashindwa kujitolea hata vipikipiki vya kuwasaidia maduati, viwasaidie katika pilika pilika zao za kidawa. Lakini ukija ukirudi unakuta kabineti za yule tajiri, washauri wa yule tajiri hawamshauri kufanya kheri. Au tajiri mwenyewe akisema na plani kufanya kadha kadha kadha, usiache hao watakuja, watakuwa wanalala kwenye mlango wa nyumba yako. Subhanallah. Kwa ndugu zangu, zote hizi ni katika tabia za kinafiki. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuepushe na tabia hizi za kinafiki, tabia mbaya, tabia ambazo mwenye kusifika nazo ataingia katika jahannam. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema, atukinge na fitina za makafiri, atukinge na fitina za wanafiki. Tumwombe Mwenyezi Mungu atulinde kwa hifadhi yake na atuthibitishe katika dini yake. Ndugu yangu katika imani, ni kuahidi kwamba usiwe mbali na TV yako wakati tukimalizia kipindi hiki, na kuahidi pia tukutane katika kipindi kingine kitakachokuja kwa mara nyingine. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.